Jambo ambalo hatujakubaliana, tunataka hata kama wataunganisha hii mifuko National Health Insurance Fund, ikiwezekana waunganishe na CHF, lakini Workman Compensation Fund ibaki inajitegemea, kwa sababu hata huko nyuma mfuko wa fidia ulikuwa unajitegemea, kwa sababu hawa wanadili na matibabu na hawa wanadili na fidia. Sasa wakiunganishwa kunaweza kuwa na utata. Kwa hiyo hilo tunajaribu kulieleza kwa kina au kupigania ili WCF ikiwezekana ibaki peke yake, kwa sababu ikirudi kule wanaweza hata ile viwango vya fidia wasivipandishe. Lakini pia tuliongea na NHIF na kuzungumza kuhusu baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakitutendea isivyo. Kwa mfano, unakuta wewe ni mwanachama wa NHIF, unakwenda kwenye matibabu, unakuta mwajiri labda cheki imechelewa siku moja, unaambiwa kwamba cheki haijafika, upati matibabu. Wakati mwingine unalazimika kulipia na cheki inakwenda kesho yake, lakini hutakuwa refunded. Lakini nafikiri mmesikia hivi karibuni kwa wale wenye watoto kwamba watoto waliokuwa vyuo walikuwa bado wanatibiwa kwa bima za wazazi, na wamefika mahali wameamua sasa kwamba mtoto mwenye umri unaozidi miaka 18 hatalipiwa, kwamba sasa mzazi ndio anatakiwa amlipie mtoto yule.
Habari Mtanzania mwenzangu, karibu sana na hii ni Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Maeneo ya mkuu wa mkoa hapa, kinachoendelea ni semina ya RAWA ambapo kulia kwangu hapa tunaye katibu mkuu na atajitambulisha kwa majina yake, lakini kubwa zaidi ni kufahamu lengo na madhumuni ya semina hii kwa viongozi wa matawi ya RAWA ni lipi hasa. Karibia sana kiongozi, kwanza habari yako?
Nzuri kabisa.
Naam, kwa majina?
Kwa majina naitwa Winston Moses Makere, ni katibu mkuu wa chama cha RAAWU ambacho ni Researchers Academician and Allied Workers Union. Yeah.
Naam, tumeshuhudia leo hii ikiendeshwa semina hapa ya takriban wiki nzima, kwa maana ya kuanzia leo ikikutanisha viongozi mbalimbali wa matawi. Lengo na madhumuni hasa ni lipi?
Lengo na madhumuni ya semina hii ni kuwaelimisha au ni kutoa elimu kwa waajiri pamoja na viongozi wa matawi ya RAAWU Tanzania nzima ili wawe na ufahamu wa pamoja jinsi gani ya kushughulikia migogoro, jinsi gani ya kusimamia nidhamu sehemu ya kazi. Lakini ukiacha hayo, tutajifunza mambo mengine muhimu ambayo yatasaidia kuongeza tija na ufanisi sehemu za kazi. Lakini sio hayo tu, tutajifunza pia na kupata elimu kuhusu mifuko ya hifadhi ya jamii baada ya kuwa na mifuko mipya ya hifadhi ya jamii ambayo ni PSSSF pamoja na mfuko wa NSSF. Lakini pia tutajifunza kuhusu bima ya afya na pia tutajifunza kuhusu maandalizi baada ya kustaafu. Lakini pia tutakuwa na mada nyingine kama vile mada za afya, yaani mtu anatakiwa kula chakula gani ili awe na afya bora, kujiepusha kwenda hospitalini mara kwa mara.
Swala la kwanza ulilosema kwamba jinsi gani tunaweza kutatua migogoro kwa wafanyakazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi tumeona kuna kitu kinaitwa TLS, kwa maana Tanzania Legal Service, msaada wa kisheria ambao kiukweli watu wengi wanapata msaada huu kwenye masuala mbalimbali ya kimigogoro. Ushiriki wa RAWA kwa TLS hasa kwenye kuwasaidia wafanyakazi kwenye utatuzi wa migogoro haswa baina ya ushirikiano, hii ikoje?
Ya TLS ipo na inatoa msaada unaostahiki, lakini kuna utaratibu wa watumishi wa umma kwamba unapokuwa na tatizo au unapokuwa na mgogoro huwezi kwenda moja kwa moja kwa mwanasheria, unapaswa kufuata utaratibu kwenda CMA. Lakini kwa watumishi wengine wa serikali kuu kwamba unafuata utaratibu ule wa kutumia sheria ya utumishi wa umma na taratibu kama hizo. Lakini TLS wanatusaidia sana katika kutoa ushauri na kuelekeza watu jinsi ya kufanya ili kuepusha migogoro. Chama chetu kinahusika kutoa elimu, kuwasaidia wafanyakazi kufahamu haki zao za kimsingi, lakini pia jinsi gani wanaweza kuwa na maisha bora. Unajua, chama cha wafanyakazi wakati mwingine tumependa mara nyingi kusema ni kama bima ya mtumishi anapokuwa kazini, kwa sababu mfanyakazi ana hakika ya kutetewa akiwa kwenye utumishi na hata baada ya utumishi. Kama ni mwanachama wetu tunamtetea hata baada ya kustaafu.
Kwa hiyo zipo faida nyingi kuwa mwanachama wa chama, kwa sababu zipo haki ambazo tunadai serikalini kupitia chama na ambazo pengine tusingeweza kuzidai au kuzitetea nje ya chama.
Nikushukuru sana kiongozi.
Nakushukuru sana na asante kwa nafasi yako.
Haya, asante sana. Hii ilikuwa ni Thinkers TV moja kwa moja kutokea kwa mkuu wa mkoa hapa, mkutano ambao unaendelea kwa maana ya semina ya wiki nzima ya chama cha RAAWU, na tumemsikia hapa katibu mkuu akiwa ameongea haya na kufahamu mengi ya mengi. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Wenyewe wanasema sehemu yoyote kwenye sherehe basi panahitaji watu, na watu ndo kama hawa ambapo unaona nyuma kamera ni Chris Kiondo.